My people, mko aje? So mumejionea ile siku ingine after tumefanya hiyo interview na huyo dem, si sasa ni alinituma kwa agent wake. So agent ashanielezea kila kitu, ati sasa msichana kama amekuja huku majuu, ati hakuna cha kulala na mbaba wa hiyo nyumba, ati kazi yake ni sperms zinachukuliwa, alafu ovum zake zinachukuliwa, alafu zinachanganywa na sperms za mwanaume, alafu kuna mahali zinawekwa, alafu sijui zinangoja zinafanyiwa nini, alafu sasa mwanamke, sasa huyo Mkenya amekuja hapa Saudi kuzaa ama maybe Poland ama Germany ama US, sasa anainsertiwa huko after sasa zimeshikana, so hakuna kufanya packaging, yeah. Hello guys, I'm back again. It's your girl again, the Ivano TV, Catherine. And guys, kuna video ile tulifanya na beshte yangu akiwaelezea vile yeye alikuja huku kazi yake ni kuzaa. So finally alinielekeza kwa hiyo agency, na I won't say the name of agency due to some unavoidable reason. So guys, tuliweza kwenda, niliweza kumpigia simu akanielezea mahali agency yake iko, nikatuma mtu akaenda huko Kenya, na yes guys, ni ukweli. Sijui alisema hiyo ni kazi ya sijui surrogacy, sijui surrogate, sijui whatever. Mimi sikushikanisha, sikuenda shule. So alisema hizo kazi ziko na si yeye anafanya hizo kazi peke yake. Kuna wengine wenye wanafanya. Kwa wenye hawajui chenye tunaongelelea, kuna video nilifanya ya msichana ambayo ni rafiki yangu alikuwa anaelezea vile yeye alikujanga huku kazi yake ni kuzaa, na at that time I think alikuanga na ball, but now amejifungua na akatuonyesha wale watoto wenye amezaa. So na akatuonyesha passport yake na visa yake. So guys, after nimeongea na huyo agent aliniambia haina shida, mwenye anataka hiyo kazi anaweza enda, lakini akasema visa zinakuanga na shida, visa ndio zinakuanga na shida kupata. Na akasema anapelekanga mpaka Poland, sijui Thailand, sijui Austria, Australia, Germany, Poland, kila mahali. Lakini sana sana shida ni nini? Shida ni hizo visa za hiyo kazi ndio hakuna. Na akasema kama wewe ni mtu wa operation, yani he told me there are some factors to consider before unini akuchukue. Alisema yeye anafanyishanga interview, anakuuliza tu maswali kadhaa, alafu akasema medical yenye unafaa ufanyiwe kama unaenda kazi ya sijui ni surrogacy ama ni surrogacy ama ni surrogate whatever. Kazi ya kwenda kuzaa nchi za nje kuzalia watu inakuanga yani monitored na watu wenu lazima wajue, kwa sababu inakuanga na tuseme ni tu high risk, inakuanga na high risk. Aliniambia hivyo mimi, na akaniambia he is ready to come here and share something with you. Akasema yeye ananga shida na client, he is looking for a client, lakini shida ni visa. Juu yeye hatakangi kudanganya mtu. Alisema shida ni visa, lakini akaniambia atakuja hapa awaelezee. Alafu akasema kama wewe ni wa operation hati huwezi travel. Kama wewe ni wa kuzaa normal, it's okay. Wewe ndio unaweza travel, na unasemanga kama unataka kuna one year. Na akasema ukijifungua mtoto haufai kumnyonyesha. So akasema mi alikuwa ananielezea kuna vitu zinaekangwa hapa, alafu nini zinakamua maziwa, alafu sijui maziwa inawekwa kwa fridge, sijui nini. Alafu sasa hapo sikuelewa maziwa inapeangwa mtoto baadaye ama kunaendanga aje, lakini alisema ukijifungua hivi kabisa kabisa haufai kujifungua.
Haufai kunyonyesha mtoto. Alafu mlisikia beshte yangu alituambia changamoto ya hiyo kazi ni kuumwa, huwa wanaumwa sana na nini. Alafu hizo vitu, alafu kuna unalipangwa tu for 9 good month. Alafu beshte yangu tena si mlisikia akisema within those months unabebangwa kama mtoto. So unalipangwa only 9 for 9 months. Na maybe kama ukizaa mapema ile mtoto anawekwa kwa nini, kwa incubator, maybe umejifungua ukiwa na 7 months, unafaa ukaekae na mtoto hapo na bado watakulipa. Lakini kama maybe umezaa umemaliza 9 months ukazaa vizuri na maybe mtoto akakuwa na shida, maybe akaadmitiwa, utalipwa tena zile masiku zenye ama miezi zenye utakaa na huyo mtoto pale hospitali. Kwa hivyo hizo kazi ni genuine kabisa, but shida ni visa tu peke yake. So lazima niwafanyie investigation na enough research. So nilienda nikafanya hivyo, na by the way nikapata ni ofisi yenye najua iko tu Afya Center, lakini sitataja jina, lakini ni agency yenye inajulikana kabisa, inajulikana kabisa. Unajua mimi beshte yangu aliniambia, nikaona ni kama beshte yangu ananicheza, mpaka akanionyesha. Hmm? Na yeye amekaa huku for ni 6 years. Yeah, 6 years. So aliniambia na iko na pesa mzuri we he, wacha tu, yani within 9 months unakuwa ni kama umefanyia kazi ya miaka 2 kama wewe ni kadama. Iko na although na sasa akaniambia, agent ndio aliniambia hii kitu, ati ukijifungua na maybe kwa bahati mbaya ama mzuri mtoto akufe, ni wewe ni haulipangwi. Yaani ukijifungua na mtoto akufe, hizo siku zenye utakaa hospitali, imagine wewe utajinini, utajigharamia. Sijui kama mnanipata. Yeah, so hiyo kazi ni ukweli, kazi iko na anytime tutafanya show hapa na yeye na atawaambia kila kitu. Yeah, atawaambia kila kitu na nimeona tu ni vizuri nikuje niwaelezee at least. Hebu nione kama nitaona sauti yake moja yenye tulikuwa tuna chat. I mean voice note, msikize kama iko voice note yake juu tulikuwa tuna chat na audio, lakini mtu mwenye nilituma kwa ground ako Kenya, akaenda akaona, akapata wengine hapo na akaonyeshwa nini visa na nini passport za wenye wanagoja hiyo job. Yeah. So guys, thank you so much na nitaendelea kuwa update na tutakuja hapa tuna yeye. Hizo audio zake sijui ziko wapi, niwaekee msikize. Aha. Guys, sioni hizo audio zake, ni kama ziko mbali kidogo. Oh. Sioni hizo audio zake. So guys, aliniambia unapatanga huku kuna watu wenye hawawezi jifungua, watu wenye wako infertile, hawana mayai, hawana sperms, hawana ovums. So hizo ndio kazi zenye ukitoka Kenya utakuwa unakuja kufanya. Maybe akaniambia huyo agent akaniambia kuna ile ni kama artificial insemination ama inaitangwa IVF, ama unachukuliwa tumayai twako tunaenda tunawekwa kwa test tube, kwa kachupa kama haka, ovum zako zinawekwa kwa kachupa kama haka, alafu sperms za mwanaume zinachukuliwa zinawekwa kwa kachupa kama hapa, alafu sijui kuna vile inafanya fertilization yani we mi si kusoma biology na nimewaelezea. Wacheni tumalizie hapo, atakuja hapa awaelezee kila kitu. So guys, bye for now, I love you.